Toka tumekuwa kufikia hapa nilipofikia mimi, sijawahi kumuona mheshimiwa mbunge akaja mazingira ya Kifuku kama unavyoona hivi, mwandishi wa habari, hali kama hii utope na nini, lakini leo hii Condester Michael Sichalwe amejitahidi na amepambana, amefika, ameacha gari lake kama kilomita 20.
Watu wanaona ni ajabu. Kila wewe ni wapi? Ni mbunge, mbunge ngapiti sasa. Angalia hata wakaniambia gari lile pale. Kwa kweli nimefarijika na wewe sana.
Mimi na kwa kweli na miaka karibuni miaka 58. Sijatokea mbunge kwa kweli kakanyaga tu mpaka kafika kaacha gari kule. Nakushukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo mimi nikushukuru na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo wa namna hiyo, kuamua kuja kufika huku uone wanyonge wanavyoishi, maji ya tope wanayochota haya wanakunywa, wanavyovuka humo, sana sana hao watoto wadogo.
Kwanza tunamshukuru sana mbunge kwa sababu tulishazoea wabunge wakishachaguliwa hapa kwenye jimbo letu utaona kipindi cha kampeni, lakini kwa sasa hivi mbunge wetu tunaona anatujali.
Tunaona kama ni miujiza. Ni miujiza tunaposema kwamba ni miujiza kwa kuona kwamba mbunge akishachaguliwa inakuwa ni jumla. Ahadi anazoziahidi zinakuwa ni ahadi za kwenye kipindi cha kampeni, lakini kwenye kipindi cha nani inakuwa hazipo. Utekelezaji unakuwa ni hamna.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge anayoyafanya haya. Kwa desturi za wanasiasa wengi tumezoea kuyaona mwishoni mwa muhula wa uongozi wao. Anachaguliwa leo, anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akishajua anaenda tu kwenye uchaguzi, anaanza kukumbuka ni wapi aliahidi, na hata kutekeleza kwao walikuwa hawatekelezi kwa kikamilifu. Lakini tunaendelea kuona maajabu ya kupata kiongozi ambaye sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia kwa kutembelea maono ya chama chetu. Ameahidi muda mfupi sasa hivi hata miezi mitatu haijaisha, si ndio jamani? Ameanza kutekeleza, na haya anayoyatekeleza sio sehemu ya mfuko wa jimbo. Anatoa yeye, anajikamua yeye kwa kile kidogo anachokipata, anatoa, ili hali anajua mfuko wa jimbo unakuja na hela zitakuja. Ingekuwa ni watu wengine wangesema ngoja tusubiri mfuko wa jimbo.